Amen.
Ni because of time, sasa hivi ni saa 2 tayari. Geuka huko.
It's already 8. Just turn around here.
Geuka huko. Hallelujah.
Amen.
Ambacho nataka nikemeni kwa sababu kuna nguvu pia ambazo zimetembea na wewe katika shughuli zako.
What I want to cast out, because there's powers they have abided with you in your activities.
Sawa?
Amen.
Na kama sio neema ya Mungu, utambulisho ambao shetani alikuwa amekuvalisha sio mzuri.
If it's not the grace of God, the identification the devil had put upon it was not good.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu
Because
shetani alitaka kujaribu hata kuweka ndani.
the devil wanted to try even to jail you.
Amen.
Kukuweka ndani.
To jail you.
Kweli.
Kutengenezea mazingira ambayo unajikuta tu umeingia ndani.
To create a situation where you just find yourself in jail.
Alafu huko sasa
And then there,
ndio mwanzo. Hivi mnajua wangapi ambao wanajua ukishafungwa mara moja tayari kuna aina ya utambulisho ushapewa, maisha yako ni kama gundu.
How many knows Jailed even once, there's a certain kind of identification you have.
Wangapi wanajua hicho kitu? Sasa hivi bado hujaingia ndani.
But now you've been jailed.
Nilishaingia.
Huko umeshaingia. Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa shida ni nini?
What was the problem?
Ni watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi walitengeneza namna fulani
The people I was
Mlisikia nasema watu walikuwa wanamgeuka.
The people That's what he's saying.
Ndio anachoongea hicho. Yaani watu ni kama tunaenda pamoja kumbe kuna mambo.
It's like we're going together, but there are things.
Hem, malizia hii point kabla sijakuombea.
Ni wafanyakazi ambao nilikuwa nafanya nao kazi.
The people I was working with.
Sisi huwa tunafanya kazi za kuuza magari.
Ugeukie huko.
All of us are doing a work of selling cars.
Sisi huwa tunafanya kazi ya kuuza magari.
We normally sell cars.
Tunauza magari ya watu kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo zina yadi za magari.
Sell people's cars In different areas.
Huwa tunafika pale, tunaziangalia zile gari, tunapiga picha, tunaziposti mitandaoni, tunatoa wateja mikoani, wanakuja, tunafanya nao biashara.
We have yards of cars. When we reach there, we look at those cars, we take photographs of them, and we post them on the internet, and get customers from other regions, and we do business with them.
Lakini katika lile kundi tuliokuwa nao kuna watu wakawa kama wameanza kunichukia baada ya kuona nafanikiwa.
But in that group we have them. They started hating me because they started me being successful.
Wakawa wametengeneza kitu kama kesi.
I created something like a case.
Yaani kwamba nipelekwe ndani then nifungwe ili nisionekane kwenye mazingira.
It's like for me to be jailed and then to be jailed. It's a key That is God speaking now.
Hiyo ni Mungu anaongea sasa hivi. Nyie watu hamuelewi ninachoongea.
Yeah, people are not getting it now.
Kwa nini namuuliza hivyo?
Why am I asking him this?
Kama ni kitu ambacho Mungu kanifunulia, maana Mungu kaona.
If it is something God has revealed to me, it means that God has seen it.
Na kama Mungu ameona, kuna urejesho.
And if God has seen it, there's a restoration.
Malizia.
Kwa hiyo nikawa nimepelekwa ndani, nikaa sana huko.
So I was jailed. I stayed a lot there.
Lakini bahati nzuri kuna kakaangu akawa anahangaika kuja kunitoa, na yeye akawa anamfuata anasema, usimtoe, mwache, mwache, mwache.
But good luck, my brother was struggling just to release me. They were saying that don't release him.
Lakini baadaye ndugu akakaa, nikawa nimetoka.
But later on, my relatives came and I was released.
Lakini ilikuwa nifikia hatua nifungwe.
Then it reached a point that I was jailed.
Naona haya mambo.
You see these things.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwamba tuko nje ya muda, lakini ningetaka naye story yake ni ndefu.
It's not that we out of time. But he has a long story.
Ndio kuna sehemu ambazo ni makosa na yeye.
Yes, there are areas that he did mistakes.
Unajua kwenye hivi vitu mnavyofanya kuna muda mnataka mpige juu.
And this thing to do, you want to
Amina.
Nataka mpige vizuri.
just like certain amount.
Sasa hapo kuna kuwaga na maelewano.
There, there's certain kind of agreement.
Kila mtu anakuwaga katili kwenye haya mambo.
Everyone's just cruel in this area.
Kila mtu anavutia kwake, ukimchezea vibaya umegeukwa.
Just you're just betrayed.
Sasa hivyo vitu ni hatari.
Now these things are dangerous.
Sasa leo nataka nikuombee Mungu akurudishie kibali.
Now today I want to pray for you. God to restore that favor.
Kwa sababu ulivyoingia ndani ulitoka na kibali kingine.
Because when you entered, you left with a certain kind of different kind of favor, to the point that now what you see
Kiasi kwamba sasa hivi unayoyaona ni kama roho ya kukataliwa imekuvaa.
is like the spirit of rejection has warned you.
Ukijaribu hiki kinachomoka akiendi hiki.
When you try this, it goes, this one doesn't go.
Sasa inabidi tukuombee utoke hapo.
Now I want to pray for you to get out of there.
Amina.
Tusipokuombea ile itoke, shetani alitaka urudi tena ndani.
If you don't pray for that spirit to release you, the devil wants you to go back inside, go back to jail.
Sijui kama mnaelewa.
I don't know if you understand.
Amen.
Arudi tena.
To go back in jail.
Kwa hiyo tunaikataa hiyo.
So refusing that.
Mungu atakupa namna.
God will give you a way.
Nyingine zitakuwa tofauti hata na hii ya magari,
Others will be different even from these of cars.
Amina.
ambazo zitakuwa sa chanzo cha kipato.
There to be your source of income.
Amina. Amina.
Kwa hiyo wewe umekuja mahali pa sahihi.
Now you have come to the right place.
Amen.
Geuka upande huu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya maisha yake. In the name of Jesus. Piga magoti hapo. Mpige makofi.
Clap your hands.
Kuna mtu anayo picha yako.
There is someone who has your picture.
Picha yako.
Your picture.
Ambaye hiyo picha yako kaipeleka mahali
Whereby the picture, as he has taken it to a certain place
wakaishughulikia.
to work on it.
Yaani wakakutambulisha, ni kama watu wamekaa wanasema ni huyu jamaa huyu, huyu jamaa.
It's like they're introducing you.
Sasa watu wanaoonyesha ili wakujue vizuri Na ndio hao ndio ambao wangehusika sana kuja kukufunga.
So the people Introduce that picture are the people who have
Yaani ushaona mtu anakutambulisha kwa watu ambao watakufanyia baya.
they introducing you to people who are doing bad.
Sasa ni yukoje huyu jamaa? Alifanya hivi na hivi na hivi, anaonyesha picha yako.
They introduce that.
Unaona? Kwenye simu hiyo. Unaona huyu ndio huyu jamaa. Sema ah. Sasa hiyo picha wanaichukua.
Now they took that photograph.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anaishi lakini yuko wanted.
He was living, but he was wanted.
Ni kama anatafutwa.
It's like they're seeking him. They're looking for him.
Ndio maisha yake alikuwa.
That's how his life was.
Na amepeleka hadi kwenye madhabahu kwamba huyu tamshughulikia.
And they've been taken even to an altar that will do with this person.
Huku ni kuloga kabisa.
That's bewitching him.
Kwa hiyo hii kuchomoka hapa ilikuwa ni kazi.
Now to be released here, it was hard work to do.
Hii ilikuwa ni kazi ya ziada.
It is going to be an extra work to do.
Hata tungekupa sasa hivi milioni 50, au usingefanya kitu.
Even if you give even 50 million now, you couldn't have done anything.
Tungerudi hapa hapa.
You could have just returned it.
Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai.
Thank the living God.
Ashukuriwe Yesu Kristo kwamba ukianza naye anaimaliza.
That is Jesus Christ. When you begin with him, you will finish.
Ninasema adui zako wamemalizwa kwa jina la Yesu.
Your enemies are finished in the name of Jesus.
Adui zako wamemalizwa kwa jina la Yesu.
Your enemies are finished in the name of Jesus.
Mahali popote walipo, moto, moto, moto kwa jina la Yesu.
Wherever they are, fire! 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 In the name
Grace to you, grace to you watu wa Mungu. Karibuni tena katika muda huu tunapoenda ni muda prophecy confirmation. Tunapoenda kusikia confirmation ya unabii ambao mtu wa Mungu leo alitoa katikati ibada ikiwa inaendelea, alitoa kwa kaka yetu. Majina yangu naitwa Anel Anthony Liamunda, mtoto wa madhabahu hii ya Neema, ambaye ni ripota katika madhabahu hii. Niko na kaka yetu hapa ambaye pia amepata neema ya kuwa miongoni mwa familia katika madhabahu hii. Kabla sijaendelea sana, ningependa kujua majina yake yote matatu na wapi aliyotokea. Kakaangu, neema iwe kwako.
Amina sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Lazaro Cheliga,
Unatokea wapi?
natokea Kimara.
Karibu sana. Na labda ulifahamuje hii huduma au kuna mtu yoyote ambaye alikuelekeza wewe kufika mahali hapa au ulijuaje hii huduma?
Hii huduma sijaijua leo, japo nimeweza kuja kanisani leo. Nimekuwa nikipita sana hapa na nimekuwa kila nikipita napunguza mwendo, nikiwa kwenye gari, nikiwa kwa mguu, napaangalia. Yani kuna kitu kinaniambia pale ni sehemu yako, lakini kuna kitu kinaniambia hapana, naendelea na mambo yangu. Naweza nikakutolea ushahidi, ni zaidi hata ya miezi 8 nimekuwa nikipita hapa nikipaangalia. Kuna kipindi haikutosha, nikawa naenda kukaa hapa mbele, kuna sehemu fulani ya vinywaji, maji na nini, nakaa nasikiliza kuanzia mwanzo mnavyoabudu mpaka mwisho, lakini kuingia siingii. Imeenda imeenda, lakini ikafika kipindi moyo ukashindwa kabisa, nikajikuta nimekuja. Ilikuwa ni usiku, nimeshamaliza ibada, lakini Mungu ni mwema, nilimkuta mtumishi yuko peke yake, mpaka akaniambia, ise una neema sana, imekuwaje umenikuta huu muda? Haukutakiwa kunikuta, ungekuta watu wengine. Kwa hiyo nimekuwa nikipita na nilikuwa nikitamani kuingia, lakini kuna kitu tulikuwa kinashindana na moyo wangu. Kuna roho inaniambia ingia, kuna roho haitaki niingie. Lakini nashukuru nimeingia na nimemuona Mungu mahali hapa.
Amen, amen. Mungu akubariki sana kakaangu. Leo katika ibada, wakati baba yetu Prophet Musa Meizon alikusimamisha akasema baadhi ya vitu ambao moja kwa moja viligusa maisha yako. Nakumbuka alisema kwamba kuna watu ambao wanakugeuka kwenye maisha yako, na baadaye ukatoa confirmation ya kwamba alichoongea ni kweli. Unaweza ukatuelezea juu ya hilo?
Ya, ni kweli kwa maana ya kwamba mimi ni mtu ambaye na marafiki wengi sana ambao ni watu ambao sikuwahi kujua kama sio sahihi kwenye maisha yangu. Lakini kutokana na kuendelea kuishi nao kila siku na mambo ambayo yalikuwa yanatokea, matukio tofauti tofauti, watu ambao nilikuwa nawaamini na vitu ambavyo wananifanyia, ikafika kipindi nikagundua kwamba hawa watu sio watu sahihi kwangu kabisa kabisa. Kwa hata nilipofika hapa, nilipomsikia mtumishi anatoa unabii kuhusu mimi, nikagundua ni kweli, kwa sababu ukiangalia hata hii ya kwenda polisi, je, kutaka kupelekwa kufungwa, wanahusika kwa 100%. Na ni watu ambao walikuwa wanatumia nguvu kubwa. Hata nikiwa niko ndani nikawa najiuliza, wengine wanakuja unamwambia bana, sisi tunajua ni marafiki, wengine mpaka mimi ndo nilikuwa naenda kuwatoa polisi wakipitia changamoto zao. Lakini leo hii Wakawa wenyewe ndo wa kwanza mstari wa mbele kutaka kunididimiza. Nakumbuka mara ya mwisho kuna mmoja mpaka nililia sana, nikamwambia hata wewe unafanya hivyo kweli? Kumbuka mimi nimekuwa nikisimama katika matatizo yako mangapi na wala hakujali. Kwa hiyo hata mtumishi aliponiambia kwamba kuna watu ambao wapo kwa ajili yako wanakutakia mabaya, ni kweli, yani sijaona kitu chochote ambacho hakijanitokea.
Na pia baba yetu pia alikutolea unabii akakwambia kuwa kuna sauti, kuwa hata alivyokuwa akiomba alisema kwamba kuna sauti anakuwa anazisikia. Je, unaweza ukasema nini juu ya hilo?
Kwenye swala la sauti ni kweli, kwa sababu nilifika hatua nimekata tamaa kabisa na kila kitu. Nilifika hatua nimekata tamaa na kila kitu, nikawa nasikia sauti zinaniambia ikiwezekana ondoka. Ondoka kabisa, ujitenge na kila mtu, yani uende ukaanze upya, kwa sababu marafiki siwaamini tena, ndugu nao ni ambao niko nao baadhi hapa Dar es Salaam nao siwaamini tena, wamekuwa wako upande wangu. Kwa hiyo nikajihisi ni mtu ambaye nastahili nikaanze maisha labda sehemu nyingine hata isiyojulikana mbali huko, hata ndugu asijue wala nisiwe na mawasiliano na mtu yoyote. Kwa hiyo ni kweli, na sauti hiyo nimekuwa nikiisikia sana ya kwamba niondoke, niondoke, zinajirudia usiku. Tena siku hiyo inajirudia, ikafikia tu mpaka nikajisikia kama nijiue. Nikaona sana naondoka, naenda wapi? Naenda kuanza upya wapi? Au tu nijiue? Kwani kuna maana gani? Yaani moyo ukawa hauna amani tena ya kuendelea kuishi.
Amen, amen, amen. Tunashukuru sana kakaangu. Kama tulivyomsikia kaka yetu hapa ametoa confirmation kutokea kwenye unabii aliopewa na baba yetu Prophet Musa Meizon katika madhabahu hii ya Neema, na ameconfirm kwamba ni kweli kwamba kuna watu ambao walikuwa ni marafiki zake na hakutarajia kama ni watu ambao wanaweza kumgeuka. Na baba yetu aliongea kwamba alimuona akiingia ndani, yani kama akipelekwa gerezani, na ni kweli kwamba alishapitia hatua hiyo, na kweli kwamba alishawahi kufungwa na akatoka. Lakini mpaka baba yetu anaona ni kwamba kuna mkono wa Mungu ambao upo kwa ajili ya kuokoa na kusaidia maisha yake. Kwa hiyo watazamaji mnaotazama ushuhuda huu, ni muendelee kuamini Mungu. Haijalishi unapitia jambo gani gumu, haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi unapitia changamoto gani, ila ukifika kwenye madhabahu hii ya Neema, Mungu atatenda kama alivyotenda kwa kaka yetu hapa. Kaka yetu, unajisikiaje baada ya kupata ufungulivu na neema hii uliyoipata siku ya leo?
Kwanza najisikia amani, cha pili nafurahi kwa sababu tumejijengea kwamba manabii wengi sasa hivi sio wa kweli. Lakini pindi unapofika mahali unamsikia nabii anazungumza kitu ambacho unaona kinaendana na wewe, alafu unafika sehemu unaona ndani ya nafsi yako kuna amani, kwa sababu si binadamu tulivyo, kama sehemu sio sahihi kwako huwezi kuwa na amani nayo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa natafuta hata kufika ilikuwa nimeshindana sana leo kufika. Ilikuwa nije saa 10, lakini nimekuja saa 1, inaenda saa 1. Kwa hiyo nilivyofika hapa nilimwambia Mungu kwamba Mungu, mimi ninachoomba nikiingia pale kama sio sehemu sahihi, naomba tu moyo wangu usiwe na amani. Lakini kwa sababu nimesikia amani ndani ya moyo wangu na kila alichokiongea nabii naona kabisa ni kitu sahihi kwangu, na sio kwa sababu tu ameongea vitu ambavyo ni sahihi, kwa sababu pia wako na manabii wa uongo. Yeye amezungumza na moyo wangu umekuwa na amani naye na amani na eneo ambalo tumewakuta wanaabudia. Kwa hiyo mimi nahisi ni sehemu sahihi.
Amen, amen. Kaka yetu, Mungu akubariki sana. Kama tulivyomsikia kaka yetu kwamba amefika mahali hapa na amesikia amani, na tumefurahi kumpata kama miongoni mwa familia yetu katika madhabahu hii ya Neema. Unaotazama, all who you are watching, may God bless you. Msikose kuja kwenye ibada zijazo za katikati ya wiki. Kutakuwa na ibada zitakazoendelea mahali hapa katika madhabahu hii ya Neema, ambao atakuwa akitoa neno mtu wa Mungu baba yetu Prophet Musa Meizon. Mungu awabariki sana. Grace to you all.